Nataka kusema ni aibu kubwa sana. Message yenye napeana hasa kwa governor wa hili jiji la Nairobi, hiyo tabia ya kumobilize vijana, hiyo tabia ya kulipa vijana 1,000, kwa sababu kuna vijana ametoa pale Soweto, na Soweto hiyo ni area mimi naelewa. Tuambie kama ni kanisa unafanyia hivyo Governor Sakaja, wewe jitayarishe na wewe nyumbani unaenda, kwa sababu hatuwezi kubali tukupatie uongozi wa Nairobi na wewe ukuje uharibu kanisa hapa Nairobi. Haiwezekani. Message tupatie IG, Inspector General of Police. Saa hii vijana wanakuja kuvuruga kanisa. Nataka kusema IG hajatuma askari. Tunamuona huko Mount Kenya akienda kwa mikutano ya siasa, lakini kuprovide security kwa Rigathi Gachagua na washirika wa kanisa la PCEA, tunataka kuambia asante. Tunataka kukuambia Bwana DIG, tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Nimeona kuna narrative walikuwa wanataka kujaribu kuuza ati kuna deni iko ya vijana, lakini hii mpango ikipangwa, ukienda kuangalia wale watu wa social media, those bloggers wa State House walikuwa wameanza hii maneno asubuhi. So Bwana President, tafadhali, tumekuona ukidanganya, tumekuona ukifanya maneno. Juzi kwa TV ukaenda kusema ati Rigathi Gachagua asked you for 10 billion ati ndio ulimfukuza. Tukagoja ule blogger wako anaitwa Dennis Itumbi, hiyo wakati alisema ati ulikuwa Rigathi Gachagua alikuwa ameitisha 6.5 billion. Wakati tunaendelea, Kimani Ichung'wah akasema Rigathi Gachagua kwa Al Jazeera ati alikuwa ameitisha 8 billion. Sasa wewe Ruto na hii watu yako, nani anasema ukweli? Ama hamkai chini mnatengeneza hii maneno inakuwa pamoja? Hawakai chini? Mimi nataka pia ni sound warning kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikutumia, tukakutumia, ukakuwa involved kutoa Rigathi Gachagua. Eh? Umeona yale yamekutetekea Nyandarua. Umeona yale yamekutetekea hapa Kiambu. Mimi nataka nikuambie Kimani Ichung'wah, umepangiwa ndani ya hiyo. Umepangiwa hapo ndani kwa hiyo kambi yenu. Na hiyo ni njia ya kutaka kukutoa. Kwa hivyo usipojishunga wewe jua unapangiwa hapo ndani. Acha niseme asanteni. Twende pamoja, tushikane pamoja, tupeleke Nairobi na Kenya mbele. Riggy G, we are with you no matter what.